Sodakta kabisa mtazamaji, karibu kwa habari kamili. Jina langu ni Hamis Athman. Moja kwa moja mtazamaji, tukianza na taarifa ya kuhuzunisha ni kwamba ugonjwa ama maradhi ya uvimbe wa ubongo imekuwa tatizo sugu kwa wananchi wasiojiweza hapa Kenya. Fatma Kagume ni mama wa mtoto aliyeugua maradhi haya na gharama za matibabu zimempelekea kutafuta njia mbadala ya kustiri maisha haya kupitia msaada mbalimbali kutoka kwa Wakenya. Ni baada tu ya kufanya mahojiano na Kagume ambapo taarifa za kufariki kwa mwanae Aisha Abdul Swamad ziliripotiwa. Kea Amani na taarifa zaidi.
Basi mwanangu, basi baby, usilie mama, Mungu atakupa shifa. Basi baby, basi jikaza mwanangu, usilie. Aisha, basi basi.
Ukimtazama kwa umbali mtoto huyu akiwa amebebwa na mama yake, utamwona amedhoofika, huku hali ya kusikitisha ikiwa imetanda. Msichana huyu Aisha Abdulswamad mwenye umri wa miaka 8, haikuwa rahisi kwake kugunduliwa aliugua nini licha ya kutembelea hospitali kadha wa kadha. Ni mwaka jana Disemba katika hospitali ya Muhimbili nchini Tanzania ambapo Aisha aligundulika kusumbuliwa na maradhi ya uvimbe wa ubongo, kwa Kiingereza brain tumor, kwa mara ya kwanza.
Mtoto Aisha nilimzaa akiwa mzima bila tatizo lolote la kiafya, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu alianza kuugua mwaka jana mwezi wa 9, ambao ilitupelekea kuhangaika kwenye mahospitali mengi sana Kenya kutafuta maradhi mpaka tukafika nchi jirani ya Moshi ya Tanzania, na maradhi ya mtoto yakawa yamejificha vile vile. Maradhi yakija kujitokeza tuligundua namo Disemba tarehe 20 ndo tulijua mtoto anaumwa nini, na katika harakati za kutafuta matibabu tulifikia nchi jirani tena ya Tanzania, hospitali kuu ya Muhimbili, ambapo tarehe 24 mtoto wangu alifanyiwa operesheni ya kwanza, na alipogundulika ana brain tumor ikahitajika operesheni tena ya pili ambao alifanyiwa Januari mwaka huu tarehe 13. Baada ya operesheni ya pili tulikaa hospitali mpaka mwezi wa pili Tanzania, na tukabidi turudi nyumbani. Kwa kweli mara ya kwanza nimehangaika sana kutafuta tiba ya huyu mtoto, nimesukumika kuuza mali zangu, nimeuza gari, nimeuza ploti, nimeuza kile ambacho nilikuwa nacho na nimefanya kile ambacho mama anaweza kufanya kumwokoa maisha ya mtoto wake.
Aidha, kufikia mwezi wa 4 mwaka huu, harakati za kumsafirisha hadi India kwa ajili ya upasuaji mwingine zilianza, huku wakihitaji kukusanya takriban milioni 1.7 kwa ajili ya safari hiyo.
Ana matatizo ya uvimbe katika akili, ambapo uvimbe huu umempelekea mpaka mtoto huyu kupoza. Mtoto huyu hawezi kukaa, hawezi kusimama, vile unavyomuona ndio hivyo alivyo. Na mtoto huyu ana umri wa miaka 8, ambayo atakikana sahihi awe ni mtoto yuatembea, awe yuko shule, lakini amekaa tu, yeye hana ugonjwa umemlemaza. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tumekuja kwenu nyinyi mumsaidie huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto atahitaji kwenda India kufanya matibabu, na matibabu yana gharama karibu 1,800,000 gharama za matibabu.
Miezi miwili baadaye, sawia na tarehe 4 mwezi huu, hali ilizidi kuwa mbaya, na hapa daktari aliyekuwa akimtibu alimshauri kufanyiwa upasuaji wa dharura licha ya kuwa upasuaji huo ulistahili kufanyika India.
Tulikuwa tumerudi kliniki tarehe 3 ambapo ni Jumatatu ya wiki hii, na daktari alipomuona ule mtoto akanambia, huo mwezi mmoja ambao umepita bila mimi kumuona mtoto na leo nimemuona, siwezi tena nikakuruhusu kwenda naye nyumbani, manake namuona hali yake sio nzuri. Kwa hiyo ililazimika akamlaza ule mtoto Makadara na akafanyiwa operesheni siku ya Jumanne tarehe 4 iliyofuatia.
Ni jana ambapo taarifa za kufariki kwa mtoto Aisha ziliripotiwa baada tu ya kufanya mahojiano ya Taswira ya Wiki siku ya Jumanne. Kidole cha lawama kimeelekezwa kwa viongozi waliojitia hamnazo hata baada ya Fatma Kagume kuhangaika kwa kila namna.
Nimejaribu kumfikia mbunge mmoja ndo nimefanikiwa kuonana naye ana kwa ana, anaitwa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir.
Nilienda na mgonjwa mpaka ofisini kwake na akanipokea vizuri tu, na akaona karatasi za mtoto na akanambia iko katika ajenda ambayo anaifanyia kazi. Kwa hiyo matumaini alionipa ni kuwa anaifanyia kazi, nasubiria. Mbunge wa eneo langu ambaye ni Mheshimiwa Mishi Mboko, nimejaribu kumtafuta kwake nyumbani sijafanikiwa. Nimejaribu kumtafuta kwa njia ya simu pia sijafanikiwa. Nilijaribu pia kumfikia gavana wa Mombasa, lakini alikuwa hayuko, alikuwa amesafiri kwenda kwa ibada ya Umra.
Nikiripotia Taswira ya Wiki, jina langu ni Kea Amani.